Tulipe maelekezo, tunaendelea kupeana hapa hapa.
Yeah.
Naam, director mkubwa, fundi kabisa jamani.
Fundi kabisa wa misimu yote, hatari kabisa bwana, kuwapaka dawa.
Sasa ni swala la mimi leo switcha wangu kidogo mambo yake ni mengi. Sasa sijui ana shida gani huko switcha.
Dunia kubwa hii bwana, na tupo kwenye dunia mpya hii.
Umeona eh? Yeah, okay. Tuendelee bwana.
Tuendelee.
Mhm.
Bwana, kabla sijaanza kuwapaka dawa, ni wakumbushe tu na pengine kuhusiana na hili tamasha kubwa, ningependa kabla director hapa hajaondoka Sami atupitishe kwamba sasa, je, kwa wale ambao wamesikiliza sasa wanahitajika hata kugusagusa kwa mawasiliano kufikia wapi kwenye tovuti na nini, tupitishe huko kidogo ili tusiwaache mbali.
Yes. Asante sana. Ya, kwa sababu tumeongea mengi na labda mtu akitaka kujua zaidi, kupata taarifa, anaweza kwenda kwenye page zetu za kijamii, akaingia @TafaFestival. @TafaFestival.
Tafa Festival.
Ukiingia hapo unapata habari zote. Lakini pia unaweza kwenda kwenye tovuti yetu ambayo ni www.tafafestival.or.tz. www.tafafestival.or.tz. Hapo utapata ratiba nzima ya tamasha, lakini ukitaka kusubmit filamu yako kwa ajili ya tuzo za filamu bado unaweza ukaendelea, kwa sababu dirisha bado liko wazi mpaka mwezi wa 8 tarehe 31.
Nafasi bado ipo. Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatumia tovuti yetu mengi sana ukayapata pale. Lakini kwa wale ambao wanatamani kupiga simu waulize, basi anaweza kutumia simu ya 0766 49 33 39. 0766 49 33 39. Kwa hapo unakuwa umetupata kabisa.
Ala, sawa. Kama hivyo ndivyo basi umemsikiliza hapa director Sami kuhusiana na tamasha kubwa hilo la filamu ambalo litafanyika kwa siku tatu mfululizo kuanzia Alhamis ya tarehe 14, tarehe 15 na tarehe 16. Hapo ndio sehemu sahihi kabisa utakapoweza kukutana na watu mbalimbali, wadau wa filamu, lakini pia hata waigizaji nao ni sehemu yao nzuri kabisa. Na nimesema pale awali, huu ndio mtoko wa kistaa kwa mastaa wote wa hapa nyumbani Tanzania. Kwa sasa hii wasiiache hii wakaichukulia poa wana Msiri, kwa sababu inawahusu zaidi hii bwana. Au vipi bwana?
Sisi kazi yetu ni kukuletea fursa tu. Hayo mambo mengine ni wewe sasa.
Jinsi ya kuzitumia ni wewe mwenyewe.
Ni wewe sasa. Na mtupe dawa leo. Tuna nini kwenye upande wa sanaa huko?
Bwana, leo tuna bodi ya filamu tuko nao hapa, na nilikuwa natamani niwagusishe kidogo kwanza wa Tanzania wafahamu pia sanaa yetu hii.
Ingawa tayari tuna bodi ya filamu. Na yeah, okay.
Kama unakumbuka wiki iliyopita tuligusa msanii ni nani, anafanya kazi gani, tukagusa uigizaji ni nini ni nini na vitu kama hivyo, sivyo ndivyo?
Ndio, ndio.
Sasa leo nataka niwaambie uigizaji huu tunaoigiza ulianza kitambo bwana.
Ndivyo hivyo baba. Nda.
Ni kama vile alifu kwa ujiti. Na nilikukumbusha pale awali kwamba haikuanza tu kama chafya, ilianza process kwanza. Watu walipikwa kuanzia kwenye misuko ile ya kiredio redio, michezo ya kwenye radio, na ikapikwa zaidi sasa mpaka tukaja tukatransform sanaa ikaja kwenye television. Tukawa tunatazamana vizuri na kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo nataka nikupitishe kwanza kwa marejendi.
Sam leo nataka apakwe dawa, asiondoke. Yesu katuletea fursa na sisi tunampaka dawa.
Nataka pakwe dawa bwana, akatuletea fursa bwana. Sasa hapa nataka nikwambie kwanza,
Sasa mimi nakutaarifu kitu kimoja. Bwana Sam yuko kwenye sekta.
ndio
Kwanza ana studio yake ambayo inafanya vitu mbalimbali na yupo kwenye sanaa. Mimi ninachokifanya bwana hapa ni kuwauza vijana wangu.
Kutufuseli we.
Kutuseli au sio bana? Sasa wewe unachoenda ukifanya hicho, kama unakufa kesho ndio penalti ya mwisho. Fursa hii hapa.
Niko na fursa hii hapa.
Twende kazi baba.
Ni kama penalty ya ushindi hivi.
Hii hapa.
Kikosa taifa limelala.
Yaani wewe unataka nikupigie simu bwana, nimetoka nakuja basi.
Nakuja.
Ila usitusahau. Usiwasahau wana.
Wana ndio wanangu bwana, na bila wana haiwezekani bwana.
Oh! Oh! Oh!
Bwana huyu ni Msiri mwana kabisa na ananipaka dawa. Nataka nikukumbushe sasa uigizaji wa television ulipoanza.
Nakupaka dawa.
Hapa sasa tunaangalia kabisa uigizaji huu ambao wa filamu, lakini pia mara nyingi huu uigizaji unafanyika kwa ratiba ya haraka zaidi. Yaani nikisema ratiba ya haraka, uigizaji wa television ni vitu ambavyo vinaandaliwa. Yaani huwezi kuwa mwigizaji kama haijaandaliwa andiko. Hapo tunasema muswada huo, sio bwana?
Script. Na mswada, budget.
Script yenyewe ndo muswada.
Ndo mswada.
Alafu budget ni gharama zinazohitaji ule mswada utumike.
Utumike.
Sasa wengi wanakuwa hawaandiki script. Kipindi cha zamani ilikuwa kuandika script ilikuwa ni ngumu au ilikuwa ni tofauti. Zamani wengi waliigiza wanaita falaghuzi. Inatungwa sini, inaelezewa sini, alafu mnaicheza mkiwa mnatengeneza dialogue zenu wenyewe.
Na ukifuatilia waigizaji wengi wa zamani, ukikuta waigizaji wanaongea sana wa zamani, walikuwa wakitumia mfumo huo wa faraguzi.
Yaani unapewa kichwa cha habari tu.
Unapewa kichwa cha habari, bwana wewe huyu ndo mke wako umemfumania. Sasa hebu usimpige, mwishoni usije ukampiga, umfukuze tu.
Lakini usimpige mwisho, umfukuze tu.
Angalia mikono yako isifike usoni. Na kupaka dawa, tumetoka mbali. Na wakati huo kama hujui kuzalisha maneno ya kushambulia, unafeli sana, utakwama.
Sana. Una tabu sana.
Hapo ndipo wajanja walipochukua pointi. Waigizaji zamani wajanja wamechukua pointi kama kina Ben Blanco,
Hata kina Mzee Majuto pia hapo kitambo sana huko.
kina Mzee Majuto, kitambo sana. Ukija hapo, ukija kunakuta kina Mzee Small na Bichau.
Small. Bichau.
Ilikuwa lazima mwigizaji lazima uwe unapiga pwapwa, domo mwingi, jinsi ya kucheza naye, kumwangalia anataka nini,
Hapo lazima ujue jinsi ya kucheza naye. Lakini hiyo issue ipo hata kwa watangazaji. Kwa mfano sisi tunafanya kipindi watu wawili, mimi siwezi kukuchezesha wewe. Yaani unakuta wewe mtangazaji mmoja ndo anaongea, ukuta
Mpaka unajiuliza,
ndugu yangu kipindi uko peke yako. Basi tangaza mwenyewe, mimi naondoka bwana director mkubwa.
pambana mwenyewe, uniachie hata kidogo.
Unipi hata nafasi.
Sasa zamani ilikuwa ili uwe mwigizaji mzuri lazima uwe una utaalamu wa kuzalisha maneno, na ndio maana utakuta waigizaji wa zamani wamekuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha maneno kwa sababu walikuwa wameshaianza kabla ya script hizi hazijaandaliwa.
Ndio. Hajaandaliwa.
Sasa hapa nakupitishe kati kidogo hapo ufahamu kwamba uigizaji huu unauona, kabla ya hapo watu walikuwa wanapanga sini, inapangwa igizo na igizo analihadithia mtu kutoka aidha kichwani au ameandika kwenye daftari. Na kuna filamu zilizoandikwa kwenye madaftari zimetoka na zimefanya vizuri. Nyingi tu. Watu wengi wameandika filamu ilikuwa kabla kwanza kuchapa script ilikuwa changamoto kipindi hicho.
Ndio.
Unaenda kuchapa wapi? Lazima utafute chuo kikuu kiko wapi, ukachapishe script tena ndio kwa bei rahisi.
Ndio kwa bei rahisi.
Ukienda kwenye haya mastationery yao changamoto.
Utajua kama hujui, yeah. Filamu gani ambayo hakutumia script na ikafanya vizuri?
Ilikuwa watu. Kuna filamu inaitwa The Cute Girl. Hiyo ndani kuna Odama. Hiyo filamu ilikuwa ya Odama. Hiyo ndani kuna Odama, kama atakuwa anaikumbuka aifuatilie The Cute Girl. Ilikuwa haina script, ilikuwa ina faraguzi. Kuna dada mmoja alitengeneza.
Naona Sama anatikiza kichwa. Kuna za kuchangia hapo, ni kweli sio mimi director, sio kama ananipiga kamba hapa.
Director mwenzangu, hebu zungumza hapa, sijakawa
Au sio kama ananipiga kamba hapa.
Yeah, no, it's true.
hakuna kamba.
Mi najua nyingine ambayo mfano mi ni direct filamu ambayo inaitwa Confusion in Rock City. Hapa aliigiza marehemu Gardner J. Bash, kulikuwa na Salama pale na wengine.
Salama.
Hiyo ilikuwa ni faraguzi mwanzo mwisho.
Na kupaka dawa.
Dawa! Kumbe ile filamu haina, ilikuwa na script.
Yani ilikuwa na kimemo tu, yani unajua kwamba simu hii inaenda hapa inaishia hapa.
Ila hapa basi.
Zipo nyingi. Kuna filamu ilikuwa inaitwa Taxi Driver, alitengeneza mwanamuziki mmoja aitwa Thabit Abduli.
Ndio.
Haina script. Anibisha aseme hapa, anibisha aje nikosoe.
Basi nimekubali dawa leo.
Kuna filamu nyingine ilikuwa inaitwa Adela. Hapo kulikuwa, hii ilikuwa ni filamu ameshiriki bwana mmoja aitwa Barafu. Kuna Thabit Abduli na kuna dada mmoja maarufu maarufu sana, haina script. Hizo zimetengenezwa faraguzi.
Asante.
Umeelewa? Lakini pia ni filamu ambazo zimeuza kwa kiwango kikubwa, tunasema zimeuza kwa kiwango cha lami, lakini zilikuwa hazina script.
Kweli.
Sasa kwa nini nimekupitisha huko? Kwamba jana na leo haifanani.
Ndio.
Sasa hivi mwigizaji lazima uwe na andiko lenye script, mswada unaoeleweka, ili watu waweze kuhakikisha kwamba filamu yako hadithi ni nini. Zamani ulikuwa unakwenda kwenye soko unaambia nina story. Kama ukienda Steps kulikuwa kuna kitengo maalum pale unawabidi wahadithie watu story yako ikoje. Lazima ilikuwa hivyo. Director mkubwa atanikosoa hapa. Ilikuwa lazima uelezee watu story yako, alafu akwambie hebu katuletee. Kwa hiyo ilikuwa inaenda kushutua filamu ipo kwenye daftari. Kama wazo, inabidi sasa uiandike, akuruhusu haya kaniletee sasa hiyo script yako unaiandika kwenye daftari.
Yaani baada ya kumpelekea mtu story, wazo, alafu ndo akuruhusu. Bana.
Alafu watu hilo daftari inabidi sasa watafute waigizaji ambao nani ataigiza. Zamani ilikuwa huwezi kuuza kama hujaweka chapa ambazo zimefanya filamu nyingi. Ilikuwa huwezi kuuza kitambo hicho kama hujamweka Mzee Magari kwenye cover. Uuzi hiyo filamu.
Kweli.
Kitambo hiyo.
Nipake dawa.
Lazima watafute wale malegendi, aidha wawili au mmoja akae kwenye cover.
Malegend au mmoja kwenye cover
Alafu ndio hiyo filamu utauza. Hapo haitaulizwa story ni nini. Zamani tulikuwa tunauza filamu kwa chapa za watu, sio hadithi.
za watu.
Umeona tulikotoka? Na kupaka dawa.
Tumetoka mbali. Bana, bodi ya filamu makofi kwao jamani. La la la.
Wametutoa mbali hawa. Halafu ukitaka kujua bodi ya filamu hawana roho mbaya. Walizipokea Wakazifanyia usaili, wakamwambia bwana, sini hii kaitoe. Sini hii haina siha njema kwenye jamii unaoipelekea mchezo wako. Japo baadhi ya producers walikuwa wanahisi wanaonewa na bodi ya filamu. Wengi walikuwa na mind bodi ya filamu. Kumbe huku kwenye mascript hakuna. Lete muswada, unaagizwa muswada huna. Sema hii niliandika unajua daftari script nilipotea, nikafanya kama sielewa, lakini ndio hii sasa.
Nimetumia gharama nyingi, nimetumia gharama.
Tumia gharama nyingi sasa, nikatoa hisini nitashoot viambia katoe hisini. Hiyo ni zamani. Bodi ya filamu hawakutuacha tu twende bule bule.
Hapo hapo kwenye kuuza kazi kwa kutumia chapa za watu, ndio ikaja kuibuka ile wadada wazuri wenye makalio maybe makubwa, wenye sura nzuri, na wenyewe akapitia hapo hapo kwamba huwezi kuuza kazi yako kama hujawaweka wale.
Ewa. Makubwa wenye sura nzuri, kama hujaweka kao.
Na nadhani hapo ndo mpolonyoko mtokea hapo hapo.
Na nitakupaka dawa ilianzaje mpaka watu wakaja kutransform kwamba hata watu wasiokuwa waigizaji waingie kwenye filamu?
Waigiza tupe dawa.
Nadhani ilianza kwenye watu wa mitindo, kuanzia kwenye mambo ya mamisi.
Wakina Wema Sepetu hapo.
Hapo ndo alipopatikana kina Wema Sepetu, Isaac Mng'aro.
Wakina Wolper,
Hapo ndo walipopatikana kipindi kile mamisimisi walikuja kina Chuchu Hans, ndo walipotokea kwenye, walitoka kwenye Misi Nini Talent, wakaja wakaingia kati hapo, wakaja na filamu inaitwa Roho Sita.
Chuchu Hansi.
Ndio kuna huyu dada mzuri lakini anacheza jini. Walianzia huko bwana. Umenielewa? Na hapo pia ndipo palipokuja kundi kubwa la walimbwende kuingia kwenye filamu na hata wa Bongo Flava. Kwa sababu kuna kumbe mchezo ni kuelekezwa tu.
Ndio.
Kama hiyo Confusion, umeona pale kuna Salama Jabir, kuna Gadi marehemu Gadi G Habash, jambo likaenda vizuri.
Sema kwenye Bongo Flava kuingia kwenye filamu wote wafanye, lakini kuna mzigo kwa watu wa the girlfriend.
Ilikuwa ni ngumu. Hapo unamkuta TID, AY,
Bwana AY, King Chris GK, Mona Lisa.
hapo unamkuta Evian Sherry, Mona Lisa huyo. Sasa ile dude wakati linatengenezwa kulikuwa kuna director mmoja almarhum sasa hivi anaitwa Director Tyson.
Bwana marehemu. Marehemu shemeji yetu huyo.
Mmoja ambaye shemeji yetu, mmoja ya Wakongo ambao pia mimi nimepita kwenye mikono yao na waliniweza kunifukisha boda kwenda kufanya kazi Kenya yule bwana yule. Mtu mmoja ana roho safi sana. Na yule ndo aliweza kutransform sanaa ya Tanzania kuonekana katika platform mfano za nje. Kipindi kile ilikuwa ni African Magic, achana ilivyoitwa DSTV.
Okay.
Tyson ndo aliwafungulia watu njia kwamba jamani, huku kuna jicho, watu wanaona. Ndio filamu zilikuwa zinapelekwa kipindi kile, nyingi nyingi zinapelekwa African Magic, filamu zinaenda kule kwa wingi. Ilianzia kwa Tyson Owino na kupaka dawa hiyo.
Tayari sana. Pakida. Mimi nilikuwa naisifia pia hata Girlfriend kwa sababu ni moja kati ya filamu ambao wameshiriki wasanii wengi wa Bongo Flava ambayo bado hakuna, sijui nitumie lugha gani, lakini bado hajapatikana filamu nyingine ya wasanii wengine wa Bongo Flava kuvunja rekodi ya ile.
Na bahati mbaya
Na sidhani kama itakuja kutokea, maana sasa hivi ujuaji.
inaweza pengine, bahati mbaya kipindi kile Bongo Flava ilikuwa inatamani Bongo Movie. Sasa hivi Bongo Movie wanatamani Bongo Flava.
Wanatamani Bongo Flava.
Umeelewa tofauti hiyo? Na pia sasa hivi kuwafikia Bongo Flava, kukaa nao pamoja kama ilikuwa zamani.
Okay.
Zamani ilikuwa ni rahisi wewe kumpata msanii wa Bongo Flava kuja kwenye filamu.
Akafanya yuko kwenye filamu
Ni ngumu, lakini kumpata msanii wa filamu kwenda kwenye Bongo Flava.
Bongo Flava.
Ndio walibuka hawa dada kina Shilole, Shishi. Hawa ndio waliweza kutwist kidogo kuingia kwenye filamu na kuja kwenye Bongo Flava. Sasa kwa nini kulikuwa kuna shida hapo? Shida ilikuwa wapi? Hakukuwa na watu wa kuchechemua hilo, wa kulisukuma kwamba kumbe tunaweza tukatengeneza filamu ya muziki ya taifa. Ni kitu ambacho watu tunashindwa kufikiria inawezekana kwa sasa hivi tulivyo, tunaweza tukatengeneza filamu ya muziki ya taifa ikawa inazungumzia changamoto, mafanikio pia kwenye huo huo muziki, lakini pia kuhusisha na hii tasnia ya filamu.
Taifa.
Hatufanyi kwa sababu hakuna watu wa kusukuma. Pengine na kwenye Bongo Flava ndo kuna fedha sasa hivi. Fikiria, mweke Alikiba kwenye hiyo filamu. Achana na sijui ma promotion, yani mchukue Diamond mwambie acheze kwenye hiyo filamu. Alafu niambie tukizindua uwanja wa Taifa watu hawajai?
Ayuzi.
Haiuzi.
Lakini sasa hivi content creator kama Director Sam alivyosema na waigizaji wengi, sasa kwa content creator ambao wameibuka sasa hivi, kiingia tu huko wanazungumzia mapenzi, huyu kafumaniwa, huyu kafanyaje. Mimi kile kitu kinanikera, director mkubwa, kile
Kisikukere.
kinanikera sana.
Ukiona kinazungumziwa sana ndicho kinachofanyika sana kwenye jamii. Mapenzi yanatumika sana kwenye ulimwengu wetu wa jamii.
Kwa ni mapenzi tu,
Yanafanywa sana. Nakwambia kwanza, ukiona kinatumika sana, kunaoneshwa sana.
sio kwamba ndio rahisi.
Achana na urahisi. Ni kadhia ya mapenzi, huwezi kuikwepa hata kama unafanya kazi eneo gani.
Hata ukiwa rubani, ukiwa injinia, ukiwa komando, kwenye hiyo sekta wengi wanaumizwa, lakini hawaonyeshi kulingana na nyadhifa zao, nafasi zao. Kwa hiyo sanaa inatumika kuelezea visa vya mapenzi. Tumeona pia matukio mengi kwamba wanaume wanajipiga shaba, anajinyonga, anajiua. Ukifuatilia zaidi, wivu wa mapenzi. Hata taarifa tunazopewa na jeshi la polisi ni wivu wa mapenzi. Sasa sanaa imetumika pale kuambia watu madhara ya kujiua. Nadhani pia kutumia sanaa imepunguza hili. Lakini bado kuna nafasi nyingi za kutumia hadithi zetu. Tuna hadithi kibao.
Sawa, director mkubwa bwana, saa 11 kamili sasa hivi.
Bwana, tutoe mzigo eh?
Inabidi tutoe mzigo, lakini kabla ya kutoa mzigo, kwanza tu pay bill.
Oh yeah.
Tumalizane na dawa.
Na mimi sawa.
Twende.
Leo nimewapitisha kwanza kwenye uigizaji huu wa television, na tumeona namna ambavyo lazima uwe na script, na script ndio itakusukuma wewe wazo lako lionekane liko namna gani, na uzuri wa hadithi unawekwa kwenye script bwana. Sasa hivi tume update kwa kukumbusha tu, ukiwa mwigizaji, ukiwa mwandaji, script uitumie vizuri ndio itakutengeneza wewe kuwa karakta ambaye anahitajika kwenye hadithi husika. Lakini vile vile niwadokeze hapa, wewe mwigizaji ndio unaweza ukaifanya script ikawa hot, au wewe mwigizaji ukaifanya script na hadithi ikawa iko chini au chini ya kiwango. Umeelewa vizuri? Kwa namna utakavyofanya vizuri kwenye hadithi hiyo ndivyo utakavyomfurahisha director na ataona kabisa huyu ni mzuri kwenye eneo hilo.
Ndio.
Mfano, kwenye filamu unaweza ukaonyesha hisia zako zaidi kuliko kuonyesha matendo.
Ndio.
Matendo yale yabebwe na director akisema onyesha kitendo fulani, lakini wewe kama mwigizaji hisia inahitajika zaidi kuliko vitendo.
Kuliko.
Na hapa kuna mgawanyo. Wanasema kwenye uigizaji hisia inatakiwa iwe 60%, maneno yawe 20%. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Vilivyobakia hapo vinabakia kwenye vitendo na mambo kama hayo.
Vitendo.
Kwa hiyo kwa leo nimekugusisha kidogo kwenye uigizaji wa kwenye television, lakini pia nitakuja sasa kuigizaji wa filamu. Huu umekaje kaaje bana Msiri, umenipata?
Na kupata vilivyo.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi, wakati tunaendelea kuwalipa wana huku wakiendelea kutusikiliza, na hii ndio ile time ya Engineer Kabenda.
Kapenda.